Ni beta sana kwa sababu kila mwalimu
Bado familia.
Vipi ushindani kwa sasa hivi?
atakuja na upepo wake.
Kibwana ukipangwa na unacheza vizuri, pengine kwa sasa hivi sasa mentality, yani kiakili umejiandaje kwa
Unajua walimu nao upo hivyo, kila mwalimu atakuja na muda wake. Kwa hiyo walimu wote ni wazuri kwa sababu kila mtu ana mfumo wake, na nashukuru kila mwalimu amepita aliweza kunipa nafasi.
Kuna siri gani kati ya vitaulo na magolikipa?
msimu?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa kila situation.
Napenda sana kuvitumia hivi.
Sikuwahi kutumia.
Mimi naamini mchezaji ni mwalimu anaamua nani acheze nani asicheze, na kwa umuhimu wa mechi na mechi gani.
Sasa sijui magolikipa wangapi, kwa sababu ikitokea umetumia taulo labda hali ya hewa ikiwa mvua kama vile ukausha kazi, lakini vinginevyo sasa hivi pia magolikipa wengi hawatumii vitaulo.
So mimi kama mimi nafuata maelekezo ya mwalimu, wakati wangu ukifika kucheza nitafanya vile mwalimu ambavyo anataka ili kusudi timu ipate
Wewe unatumia nini kujifuta jasho
Jasho yenyewe sitoki jingi, kwa hiyo
matokeo.
uwanjani?
Hapo hapo Kibwana, umekuwa upate nafasi mara kwa mara,
kwa mimi
Ina maana labda pengine mashambulizi yanakuwa machache sana,
lakini kila ukipata nafasi kama umekuwa kama mara kwa mara kila hii inatokana na nini?
na uwanjani lazima ujifute, kwa sababu ukisema vitaulo tena wachezaji ndani wangekuwa vitaulo ndani na kuwaje, sio na boxing tena.
Lakini pia wewe unajifunza kitu gani ukiwa umekaa nje na watu wengine wakiwa
kuna namna vile
Pia uko hivyo lazima utoke jasho,
wanacheza?
Mimi nadhani kwanza kila kitu ni uvumilivu na ni wakati.
mwanaume atakula kwa jasho mzee, kwa hiyo lazima utoke jasho sana.
So mimi kama mimi naamini katika Mungu na mwenyewe kujituma, kufuata maelekezo ya mwalimu na kushirikiana na wachezaji wenzangu uwanjani, kuwa mtulivu wa kila kitu.
This time leo unachukua nafasi kama golikipa labda kwenye ibara ya vijana kuweza kupewa adhabu, pengine nini watu watarajie kutoka kwa Mshery kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza?
Na mimi nikipata nafasi ili kusudi niweze kuipambania nembo ya Yanga.
Kwa mazingira sahihi, kuna Dar es Salaam nipo mengi, hilo ni hayo ni maono ya mwalimu na katika mazoezi nataka kuwa mimi.
Umeshawahi kujifunza ugumu unaupata kwa sababu kwamba unakaa labda hata chumbani ukajifungia, unasema ugumu eneo moja na pengine labda unataka kujua ugumu unaokaa.
Hicho kwa mchezaji mwenye malengo ni kawaida, lazima ufikirie kwa nini sipate nafasi ya kucheza, nifanye nini ili kusudi nipate nafasi ya kucheza na mimi mwalimu anitumie.
Kwa hiyo lakini ikitokea nafasi tutaenda kuipambania timu, tutaleta matokeo mazuri kama vile ambavyo nimefanyia Diarra. Kwa hiyo kila mtu anapambania.
Lakini pia uamini katika hivyo hivyo kufikiria, ni mwalimu anaamua ni mtu wa kucheza, pia ni
Maisha nje ya mpira yako vipi kwa Mshery?
Yako poa, yako simple, hayana mambo mengi, tulivu, kupumzika.
wakati. So mimi kama mimi nakuwa mpole, nafikiria nini cha kufanya ili kusudi niweze kupata nafasi kucheza na mimi nitetee timu yangu.
Kuna namna ambapo labda unapata uoga wa kutembea labda barabarani kukaa labda na umaarufu labda
Moja kauli ambayo watu wengi sasa hivi wanaitumia sana ni kazini kwangu kuna kazi.
Hapana. Hapana.
Yaani mtu akishaona kazini kwake kuna mazingira magumu
hadi sokoni unaendaje?
Siendagi, lakini ikitokea nimeenda naenda, ikitokea naenda naenda.
au kuna kushindana, ndio kazini kwangu kuna kazi.
Kwa hiyo sasa mimi kuswali kwenda msikitini kwa sababu ya kuitwa mshehe?
Huo ndio ulianzisha baada ya kuja Ukwaso kazini kwangu kuna kazi.
Hapana.
Ni moment ya namna gani?
Pata muda wa kutembea nitatembea.
Ukipata misimu ya ligi kuu imepita miwili mitatu msimu huu, nadhani ligi imebadilika sana kwenye
Lakini pia imekuwa ni mwendelezo, ni mtu anasikia kazini kwangu kuna kazi.
Kwanza ile
ushindani
Ya, sana.
kauli sio kwamba nimesema yao sio anapata nafasi, hapana.
Sana. Timu nyingi kama ukiona pia zimekuwa imara, zilikuwa na ushindani.
Ile nimependa kuitumia picha kwa sababu mpira ni kazi na kazi ngumu.
Kwa hiyo tofauti na misimu kadhaa nyuma.
Kwa hiyo lazima nikasema kazini kwangu kuna kazi, na kwa hivyo sio mimi tu, hata wewe mwandishi unapenda utaitumia pia kwenye kazini kwangu kuna kazi.
unapokuwa uwanjani wachezaji, matokeo ya kupoteza point, kuwa nyinyi kama wachezaji mnajisikiaje?
Ileti feeling nzuri kwa sababu malengo yetu sisi ni kupata pointi
Ni neno zuri tu la kulitumia katika kazi yangu.
Wakati tunaenda kwenye dirisha dogo Kibwana, kulikuwa na tetesi zile ama rumors tunasema juu ya kutolewa kwa mkopo.
ya mchezo. Tuende katika hali nzuri na imani pia kupambania timu tupate pointi.
Yale uliyapata, uliyasikia, na pengine kama uliyapokea, uliyapokea kwa kiasi gani?
Mimi siwezi kushughulika na hicho kitu. Management yangu ndio itashughulika na hicho kitu. Mimi kama mimi nitafocus tu na kazi yangu uwanjani.
Kibwana, mnaamini mkiwa kwenye mechi, mnaenda kucheza mechi, wapinzani wenu wanawakamia? Hivi mnaamini hivi kwamba kwa sababu ni timu kubwa mnaenda kucheza na wapinzani wanawakamia?
Hapana, siamini kwenye hicho. Mimi naamini tu naona wanafanya jitihada kwa sababu timu yao ipate matokeo, kwa sababu kila timu ina malengo yake binafsi, na nani wa kutimiza malengo ni wachezaji. Kwa hiyo nao lazima wajitume na sisi tunajituma kutimiza malengo ya timu.
Mtu hapo mtu kwao. Nataka nipate hiyo moment, mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa pale ni nyumbani kwako, ni nyumbani kwenu, umeishi yaani kila kitu pale, kuona vijana kama vile wadogo, lakini pia wameenda kutoa game tough na Yanga. Lakini baada ya mchezo isha, tuliona ulikuwa ukizungumza na wachezaji wenzako mkaa mnataniana mchezo ule. Nataka kufahamu ilikuwa ni moment ya namna gani, lakini pia unaiona Mtibwa kwenye daraja lipi kiushindani?
Kwanza mimi kama mimi, wale ni familia yangu. Nimekuwa sana katika Mtibwa, nimekuwa katika akademi ya Mtibwa. Kama ninavyoona vile wanapopambana na fly, sababu vijana wengi ambao nilicheza nao na pia wengine walikuja kuondoka, na najua malengo yao. Sasa nilipoona wanapambana, nikaona safi, nikawapongeza, lakini naamini nao wanatimiza majukumu yao ambao malengo ya timu waliojiwekea na timu.
Una miss Dennis Nkane?
Lazima ni miss, ni ndugu yangu, rafiki yangu, ukiachana tu na urafiki tumekutana katika mpira, lakini mazingira yetu ambayo tumeishi kama familia.
Ni mmoja tukio gani unalikumbuka utani ule?
Kipindi ambapo mlikuwa mkicheza ligi ya Tanzania, ulikuwa ukimwangalia Dennis Nkane alikuwa ni mchezaji wa namna gani kwanza the way ulipokuwa mkitafakari, lakini pia kuna namna mlikuwa kwenye ule upande kati yeye anafanya attacking kushambulia, wewe ulikuwa unakwenda kuzuia. Pengine hapa haikupa ugumu kwa namna moja ama namna nyingine kumkaba mtu ambaye unapewa hapa ambaye una mazoea naye.
Hapana, yeye mchezaji na mimi mchezaji. Yeye yupo TRA na mimi nipo Yanga. So yeye anapambania timu yake na mimi napambania timu yangu. Tunaacha masiala pembeni, tunatimiza majukumu ya kazi yetu na vipaji vyetu.
Ni mshambuliaji gani kwa upande wako ambaye ushawahi kumkaba ukasema hakika huyu ni mshambuliaji hatari kweli, na kwangu upande wangu ananipa shida kweli?
Nkane huyo. Nkane mchezaji mzuri, winga mzuri sana.
na ni mbishi pia. So mkikutana naye kama beki lazima naye ufikirie. Nadhani unamfuatilia na unamuona.
Neno lako kwa pacha wako, ndugu yako, rafiki yako, mshikaji wako Dickson Job BVD ambaye kwa sasa anauguza majeraha yake, unamwambia nini kama ndugu yako, ukiachia kuwa ni Yanga player mkubwa, kama ndugu yako?
Kwanza Diki kama Diki, yeye ni mtu ambaye ana akili nyingi sana katika maisha. Naamini katika kipindi hichi anatakiwa kuwa mtulivu, nadhani anakijua hicho na kila kitu kitapita kwake, itakuwa historia. Mwenyezi Mungu amrudishe salama katika kazi yake. Asante sana.